Kwenye mikutano ndio kwenye maendeleo. Jambo lolote likiamuliwa kwenye mkutano, aidha umefika au hujafika, utekelezaji wake unawagusa wote wenye watoto hapa shuleni. Sasa mimi naomba nikazie, naamini wenzangu wote wamezungumza vizuri sana. Moja ya vitendo vya ukatili ambao sisi wazazi tunavifanya au walezi ni kutokutimiza wajibu wako wa kumletea chakula mtoto hapa shuleni. Hicho ni kitendo cha nini? Cha ukatili, kwa sababu serikali inakutaka wewe mzazi umletee chakula mwanafunzi wako au mtoto wako hapa shuleni ili ale, na lengo la serikali ni jema, ili kupunguza ule mwendo wa mtoto kutoka hapa kwenda nyumbani kwenda kufanyaje? Kula. Anatumia muda mchache wa kula ili atumie muda mwingi wa nini? Wa masomo. Na ndugu zangu wana KITIS, na hasa hao ambao hawachangii chakula shuleni, mtoto anapotoka wenzake wanakula hapa, na kama nataka muwe matomaso wazuri, mje kipindi cha kula hapa, mtaona wale watoto ambao hawachangi wanavyosononeka. Mimi nilikuja wiki iliyopita hapa, niliona mtoto anaomba, naomba, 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 yaani kama vile mzazi wake hana uwezo wa kumletea debe moja la mahindi hapa. Yaani inaumiza. Na niwaambie wana KITIS, kitendo cha mtoto ile, kama usitaki kuchangia hapa, unataka akale nyumbani kwako, na mbaya zaidi, wakati anaenda kula nyumbani kwako, wewe haupo nyumbani. Kwa hiyo mtoto wakati anatoka hapa, akifika nyumbani anakula, harudi wapi? Shuleni. Anaita watoto mitaani huko, wanaanza kufanyana vitendo vya ajabu ajabu. Mwalimu ni shahidi, sisi tunafanya uchunguzi, na katika shule hii kuna matukio mengi yanatisha ya watoto kulawitiana, na yote ni sisi wazazi kutokutimiza wajibu wetu. Na wajibu wa kwanza ni wa kumpatia mtoto wako wapi? Chakula. Kwa sababu ukishamletea mtoto wako chakula, unakuwa na uhakika mtoto wangu anatoka saa 1:30 nyumbani, atarudi saa 10. Kwa sababu si anakula wapi? Shuleni. Lakini wewe ukisema mwanangu akale nyumbani, wewe uko kazini, una uhakika mtoto ameenda nyumbani amerudi shuleni? Una uhakika? Huna uhakika. Ndio vitendo vya ukatili wanafanyiana huko. Tuna kesi hivi hapa nyingi nyingi nyingi, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakana huko. Sisi wazazi hatutimizi wajibu wetu wa ulinzi, hatutimizi wajibu wetu wa kuwaletea chakula watoto mashuleni. Sasa na bahati nzuri Mheshimiwa Diwani upo na mwenyekiti wa kamati ya shule upo. Haya maazimio tunayokubaliana hapa kwamba kila mzazi ahakikishe mwakani analeta chakula cha mtoto wake hapa. Ambaye hajaleta, kwa sheria hii mpya ambayo tunaanza utekelezaji wake wa mwakani, tutadili na mtu mmoja mmoja. Sijui mnanielewa? Hapa tunaongea kwa jamii nzima ili tuelewane. Ili tukija sasa mwakani, mama fulani, dada Elsi, hujaja kuleta chakula kwa mwanao, tunakuja na jopo lote, tunakubeba wewe, tunaloka hapo hapa. Tunakupa masaa 2 ulete, ukishindwa polisi mahakamani. Kwa sababu si jambo la hiari, ni jambo la lazima, ili mtoto wako apate muda mwingi wa kufanyaje? Wa kusoma. Nimesikia mnalalamika watoto hawaperform, hao watoto hawafanyi vizuri kwenye masomo. Mnawapa kazi hao walimu. Walimu kazi yao ni moja tu, kufundisha. Nifanyaje? Kufundisha. Sasa mnawapa kazi walimu, wanaacha jukumu lao la msingi la kufundisha, wanaanza kuhangaika na wewe mzazi ambaye hujaleta chakula.